Zenu, sijui nani hii. Habari zenu, habari ya wanabunge, mko salama? Wale wanijui, mimi naitwa Gaucho. Ile juzi watu wamepiga ATO, amepewa board na hajui kizungu. Wakapiga mimi kwa Facebook, Twitter, wakigiri miaka 8 na yeye amewacha shule class 6 na anaenda kufukuza watu wamekaa miaka 8. Hii ni ungwele kweli? Sasa wakaongea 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 mambo mingi, lakini mimi nikasema Baba Raila Odinga alifundisha mimi kitu moja: usiwahi ogopa matusi wala usiwahi jidharau ama regret. Hata yeye mwenyewe aliwekwa kwa sanduku kabla akufe, wakamwambia yeye ni mgoroki, yeye ni mtu wa standawili, yeye ni king of poverty. Sijui tangu akufe watu wote Kenya wamekuwa tajiri. Tangu akufe watu wamekuwa tajiri, si bado wako juu ya mawe? Hata sasa hivi wako juu ya mlima. So mimi kitu na kwanza nashukuru wanageto wote ambayo wamenisupport ili nikuwe kwa hiyo board. Simpigie makofi, kwa sababu kama si support ya wanageto kutoka hapa Mukuru, kutoka Mathare, Dandora, Korogocho, Huruma na wale wanageto ambao wanaenda huko kwa hiyo supermarket, kwa hiyo hospitali, singepata nafasi ya kukua kwa hiyo board. Na mimi nataka kushukuru kwanza, nashukuru kwanza the late Raila Amolo Odinga ndiye aliniambia mambo ya kuwa appointed 2 years ago kabla akufe. Aliniambia, "Gaucho, nitaongea na President William Ruto na ndugu ya kijana yangu mkubwa Sakaja ili aangalie wewe mahali." Sasa nikamwambia baba, mimi niko na kizungu kidogo ya reggae. Itakuwa na akaniambia hapana, si hata mimi wananitusingi ya kwamba hawajaiona classmate yangu. Si wanatusi mimi. Si kwa nini wewe si wewe pia ulisoma kidogo hiyo wakati ulikuwa unauza mguu yako ukienda, si pia ilikuwa maji ilikuwa baridi? Kwa nini usirudishiwe asante kwa hiyo? Saa mimi nilikuwa ni saa sahau. Juu baba alikufa, mambo ikaenda hivyo. So mimi nilikuwa nafanya vitu zangu. So juzi nilipigiwa simu usiku saa kama saa 5, nikaambiwa unajua kesho utakuwa kwa gazeti. Nikasema kufanya nini? Hakuna, akusijaenda maandamano tena. Gazeti gani? Juu mimi nimejua gazeti lilikuwa nakuwa kwa maandamano ama nimepigwa pingo, sijakosa. Kaambia hapana, unawekwa kwa bodi ya Mama Lucy. Mimi for real mbele ya Mungu niliambia huyo jamaa, si nikupee mtu. Wakaniambia hapana, jina tayari inaendelea vile unaongea, jina inaendelea kwa gazeti na unachapishwa. Nikasema mimi sawa. Nilikaa, ukiangalia posti yangu, watu walianza kuongea mambo yangu, nilikaa siku 2. Sakaja alinipigia simu, nikakataa kucongratulate bado hiyo story. Mpaka saa zile nani alinipigia, Faruk na Mama Ida akaniambia, kijana yangu, kubali uchukue hiyo kazi. Hata mimi yangu walisema ni wachane nayo ni kidogo na wanipei kubwa. So chukua hii, chukua hiyo. Nikasema wacha niseme nimekubali. Sasa mimi kukubali kitu inanishinda, wale vijana wanalia ya kwamba wanataka nchi ichukuliwe na vijana na ichukuliwe na hii generation ya Gen Z, ndio walikuwa wanapiga mimi sana. Na ingekuwa ni mtoto wa Gachagua ama Ruto ama Kalonzo amenominatiwa, hawangelalamika. Ni kweli si kweli? Wale walikuwa wanalia sana ni watu wetu ambao ni maskini wenzangu, ndio walikuwa wanalilia, oh, hajasoma, oh, lakini mtoto wa Kalonzo akichaguliwa akipelekwa Yala unasema ana deserve. Yaani mtoto wa Kalonzo, ya Gachagua, ya Raila na ya Ruto ndio amekubaliwa kukula, lakini ya mtu wa hapa Jenga, Mathare na nini wafai kukula. Kwani sisi tutakaa na hao watu lini? Nchi hii, mambo ya masomo hao watu wametu stress nayo. Kwani masomo ilianza nchi hii lini? Ilianza Afrika lini? Leo ukipata kazi France, utaambiwa lazima usome Kifrench. Ni ukweli si kweli? Hata ukifanya master rudi shule ufanye nini?
Ukisoma Kichina utarudishwa uambiwe usome nini? Ukienda Germany wataambia usome nini? Ukienda Spain utaambiwa usome. Sasa kwa nini mimi mna stress mimi na mimi najua Kijaluo na Kiswahili? Kwa nini mna stress mimi na mimi najua Kijaluo na Kiswahili jamani? Eh? Wanabunge ra, wanabunge ri, wanabunge TV. Vijana, kama mimi nimemake kuwekwa kwa gazeti na sijawekwa ya kwamba nimerape mtu. Niko kwa gazeti si kwa sababu nimeiba kitu ya mtu ama nimepiga mtu risasi. Nimewekwa ya kwamba naenda kukaa na wale wangwana sasa zile wamepiga kikoti zao safi, mimi niko na yangu, nachanganya kizungu kidogo ile nimetoka nayo hapa rege. Sasa wewe, mimi nasema nikuwe example kwenyu ya kwamba kukuwa loyal na kuamini kitu nafanya, Mwenyezi Mungu atakureward. Si namna hiyo? Ni ukweli walisema sijasoma, hapo nao ni ukweli. Na lakini nilifika class 6. Unajua class 6 ya kitambo ilikuwa ya maana kuliko ya sasa hii. Ama namna gani? Unajua sasa hii wamewekwa sijui wanaenda P what, P nini. Mtu anasoma hana hata heshima na wazazi. Unapata na nyamba mali watu wako. Ile zile ulikuwa unafundishwa shule na unafundishwa ya mali wakubwa wanapiga story, ungekaa hapo. Ni kweli si kweli? Ha? So ungekaa hapo. Eh? Lakini saa hii wao watoto wa saa hii unapata hawana heshima. Mali wakubwa wako ni anavutia bangi hapo. Sisi hata kuonekana na bangi ilikuwa ni hatia. Kusimama na msichana kwa njia, mtoto wa msichana mnasoma na yeye, utasema kesho kwa parade mlikuwa mnaongea nini? Eh? Na mimi kusoma kwangu, kwa sababu kusoma kwangu haikuwa upendo yangu. Juu baba yako amekufa 92 sikumuona. Mama yangu amekufa 99. Sasa wewe na mimi ndio mkubwa. Wewe unaona hii kichwa yangu, nani angekubali kuishi na mimi? Wewe ukiona mimi namna hii, nani angekubali kuishi na mimi? Eh? Hata wewe ungekubali kuishi na mimi. So hapo ndio shule yangu iliharibikia. Alafu Nairobi tena nikakuja bila kuletwa na mtu. Nikasema tu maisha nikakuja Nairobi kama najua Kiswahili ya kuomba maji ya bahari na unisaidie na maji. Kutoka hapo ni Kijaluo. Lakini sasa hizi naongea Kiswahili ama naongea Kijaluo? Sasa sio masomo. Waache kuniletea ujinga bwana. Wanabunge raha, wana kijiji ri. Lazima mjiamini. Lazima mjiamini. So mimi nataka niambie watu ya kwamba President William Ruto aliona ile sera, wale walisupport Azimio upande ya Raila Odinga na wale walisupport William Ruto. Ruto sera yake ilikuwa ni bottom bottom. Raila Odinga ilikuwa ni yote yawezekana, ya kwamba ule mtoto mama yake anauza busaa anaweza kuwa kwa cabinet meeting. Ni kweli si kweli? Bottom up, ule mtu mama yake anauza pale nini Mathare anaweza kuja kukua kwa bodi ya madaktari. Ni bottom up ama si bottom up? Sasa unapigia kura kitu jui. Then ukipewa mtu mmoja wa bottom up tena unalalamika. My friend, kwani bottom up si mimi? Inawezekana sio mimi? Bwana mjipigie makofi bwana. Waache kuletea ujinga yao kwa TikTok eti Gaucho hajasoma, my friend. Unajua, naambia vijana wale wako hapa. Nyinyi mmesoma wengi hapa, tukienda kwa interview ya board mungenishinda. Lakini kama ingekuwa inafanywa interview ya kizungu mungeshinda mimi. Lakini sasa shida yenu ni moja, unaenda shule ukishamaliza sasa wewe ulianza reggae on Friday uko Al Capone, on Saturday uko Banos, on Saturday uko Quiver Kangundo Road, leo Sunday uko Kifaru. My friend, sasa hiyo ule mtu hajasoma anachoma anapiga hesabu. Juu mimi najua nilikuwa mjinga kwa shule. Sasa sitaki kuwa mjinga kwa maisha. Sasa wewe umerelax juu unajua kutusi watu na kizungu Facebook na WhatsApp, lakini mimi ndio hata kuandika hiyo kizungu ni shida. Sasa nang'ang'ana sikuwe mjinga mara ngapi? Ama namna gani? Na mimi nilisoma kwa shule ya Raila kabla. Unajua kitu wajui ya kwamba mimi jina yangu ni ilikuwa kubwa kuliko Mama Lucy. In fact Mama Lucy inatumia jina ya Juu saa hii kila mtu anataka kujua Mama Lucy ni hospitali gani? Jii kutusiwa alikuwa tusiwa Gaucho. Unajua ushago huko watu wanajua ati Gaucho. Nimepigiwa simu nyumbani ya kwamba iko hospitali hapa iko mdaktari wanatusumbua hapa Migori kuja. Hawajui kama ni Mama Lucy tu. Hao wanajua ni hospitali yote iko Kenya iko hata mimi. Hata mimi. Mimi niko hapa Mama Lucy. Jamani. Ile kitu na mimi naomba nyinyi kabla niingie kwa siasa. Mandugu zangu kutoka ghetto, Mukuru, Njenga, Mathare, Korogocho, Dandora. Problem iko, shida pale ni moja. Watu wengi unapata msichana amepewa, vile ndugu yangu amesema, amepewa mimba kama ni mdogo, ameenda pale kwa hospitali first hana ID. Unajua ukikosa ID inamaanisha huna SHA. Ni si ni kweli? So unapata ushatibika. So hospitali pale nataka dawa, madaktari lazima walipwe, hospitali lazima ioshwe, manini lazima ifanywe. So hapo nina parking saa zingine wanashika watu. Mimi ningeomba wanageto, please, wale wana ID, make sure umeregister ID ndio uapply kuchukua nini? SHA. So ukifika pale SHA ikikulipia, ile imekulipia, mimi Gaucho nitakuwa hapo na najua shida ya wanageto. Sitakubali ulalishwe hapo, nita make sure umeenda nyumba. Ama namna gani? Hiyo ndio kitu mimi kitu imenipeleka pale ni kuangalia interest ya wanageto. Unaona? Si kufukuza mtu, lakini kiendelea pale pia Mungu akinipea nafasi kidogo nitafukuza kama mtu anafanya vizuri. Si nitakuja hapa mnikupea kizungu ya kufukuza. Na tena madaktari hawata relax. Mimi sitakubali eti mtu wako kwa line na daktari amekaa pale anakunywa chai na mtu anaumia. Sitakubali. Sitakubali kabisa. Eti mtu ameletwa emergency, mtu ameanguka na pikipiki na ni mtu wa ghetto. Eti daktari ameenda sijui choo 2 hours. Kwani alikuwa anakunywa nini hiyo? Hiyo sitakubali. Hizo ndio vitu naenda ku make sure ya kwamba imekuwa straight. Unaona? So mimi naomba nyinyi kwa unyenyekevu. Wangapi wako na ID hapa? Wangapi wako na ID? Then kama uko na ID umeregister SHA? Umeregister SHA? Please, we register, ukuje pale Mama Lucy, na sikuombi kuwe mgonjwa leo. Ukuje pale Mama Lucy ama ulete mtu wako kama uko na SHA, nione kama itafanya kazi. Si tunasikizana? Na wale wana ID, please chukueni ID. Unajua iko jina imepewa Mama Lucy mbaya. Kesho nitaenda pale nitembee jana nichukue kila sekta. Wanasemanga ya kwamba hospitali ya Mama Lucy eti vitanda watu wameungana watatu. Kesho nitaenda na hao watu wa kamera, nitembee kwa kila ward, niende mahali watu wanazaa. Kama nitapata watu wamewekwa watatu ama wawili kwa kitanda, nita make sure President William Ruto na Governor Sakaja ameongeza kitanda. Mumenikubalia? Ama namna gani? So mimi naomba nyinyi, hiyo ndio challenge ambayo wale wamesimamia pale na madaktari wanalia ya kwamba unapata mtu iko mtu ameokotwa kwa njia, hana mtu wake na ni mgonjwa ama alipigwa na wakora, amefika pale hana mtu wake, hana ID, hana SHA, na huyu mtu lazima afanywe nini? Atibiwe. Jamani, lazima pia tukueni genuine kwa hospitali, lakini tumekubaliana kutoka leo, ongea na mtu wenyu kutoka Mathare, Dandora, Korogocho ya kwamba Mama Lucy imepata mtu mwingine ambaye ameletwa board ambao ni mwanageto, ata make sure ya kwamba wanageto wanapata nini, wanapata huduma kama watu wengine. Sawa? Si tumesikizana? So mimi nataka niwaambie jamani, nikirudi kwa story ya sasa kidogo. Nimeingia hapa nikisikia mtu amesema huyu kijana mwenzangu Gen Z wakisema ya kwamba hao wako kwa one term na hao lazima one term Ruto aende nyumbani. Uko na haki. Si unajua mimi Gaucho nimekuwa, wewe unasemea hapa, mimi hakuna faili yangu, ukiona faili yangu vile imewekwa ya maandamano ni kubwa sana. Mimi nimeshikwa kwa sababu kupigana kwa haki. Ni ukweli ama si kweli? Sasa wewe sasa mimi niwache kwa board hii ya serikali hii, sasa mimi nisimame juu ya gari? Jamani, hata wewe pia nataka unisaidie kijana mwenzangu. Jamani, nataka munisaidie. Ni resign kwa kazi niende kwa maandamano? Mnataka niwache? Nikuje juu ya gari? My friend. So mimi niko na haki. Niko na haki ya kusema, wewe uko na haki yako ya one term. Si namna hiyo? Lakini mimi pia ni ile bottom up na inawezekana.
Na through the letter Raila Odinga, leo Gaucho anakaa mali Kizungu inaongelelewa, hana stress na vile mmesema ya kwamba kama Gaucho hataandika watu hapa, kwa sababu hiyo board pia inaamua wale wanaandikwa. Kama Gaucho sitapata watu kutoka hata watu wa kufagia, then hakuna kitu nafanya. So hiyo nitafanya kwa one term. Nitaandika kwa one term. Si lazima tu ikuwe two term. Ama namna gani? Ni kweli si kweli? Unaweza andika watu na one term ama two term. Watu wakuwe serious bwana. Watu wakuwe serious. Watu wakuwe serious bwana. Watu wakuwe serious. Wale wanaambia watu, wale watu wote wanaambia watu one term. Wale watu wanaambia watu one term wote ako na right ya kupiga kelele. Ni vile tu naomba tu nitakupea microphone ili useme ya. Si namna hiyo? Wale wanasema Ruto one term wote wanaingia kwa V8. Wanapata salary ya serikali. Sasa mimi walikuwa wanataka, iko siku ndugu yangu babu amenipigia kabla waanze hii kitu ende sana. Kaniambia Gaucho tunakosania nini? Kuja tupeleke huu mtu nyumbani. Sasa mimi naangalia babu, jamani utaniweka kwa salary ya CDF ama tutakuwa tupeleke huu mtu nyumbani? Mimi nasema one time wewe unaingia kwa V8 unateremka Kileleshwa, mimi naenda kwa nyumba yangu na nini nachukuliwa rahisi na sina mtu wa bonda. Ule mtu alikuwa anaogopa ndio ule sasa pelekwa wapi? Apoda Farm, my friend. Mimi nimewaambia lazima kama umefanya mambo ya na siku inachukuliwa, wewe mtatengeneza list hapa. Kama unachukua clean up, lazima nitoe kwa hizi mageto zetu. Si namna gino? Si namna hiyo? So mimi sipingi wale wanasema one time, lakini mimi Gaucho mtasamia tu mimi kwa sahihi nitasema tu kweli. Si ni kweli? Yeah, lazima tu niseme two term. Na usipige mimi, wewe tutakutana huko mbele. Si hapa kwa hii nchi tuko na Catholic na tuko na Anglican na tuko na mosque na si ni democracy. Watu wa Friday si ni wao Waislamu wanaenda Friday. Sasa mimi mtu wa Catholic nikuja Sunday nimekosea wewe wapi? Nimekosea wapi nikisema Yesu anarudi? Si Wakristo wanaamini Yesu anarudi? Na Waislamu pia wanajua iko vile Muhammad anakuja na shortcut. Sasa ni democracy. Ni democracy bwana, usitutetee, usituletee sisi ujinga bwana. Usituletee sisi shida, my friend. Mimi nataka niwaambie kama mwanachama ya ODM, mali shida ya ODM iko. Kwa sababu unajua that's why unaonangi nikienda kwa hizi mafunctions. Shida ya ODM imekuwa hapa na wakitatua hiyo shida, then ODM itakuwa na shida tena. Wakati Raila Odinga alikufa hivi pap, hao watu waliwacha familia ya Raila Odinga kusaidia hao kupanga. Kampuni za Raila Odinga zilikuwa ngapi? Mbili. Kampuni ya kwanza ilikuwa gas. Kampuni ya pili ni ODM aspa. Hakuna wa nyinyi wote hamkupenda ODM. ODM ulipenda Raila. Kwani machungwa zinakuwa kwako? Kwa nini upende alama ya avocado? Kwa nini upende miwa? Mulipenda Raila? So mimi niliuliza na bado nauliza ya kwamba ODM ikikuwa form in 2007, 2006, 5 ilikuwa ODM Kenya, then Manzo akaenda na ODM K, ikakuwa form 2006, tukakuwa na ODM, ODME ya Raila. Wakati tunaenda election kama tuko na the president wetu Ruto ambaye anarudi. Ali. Uko na democracy, uko na democracy. Si nimesema wanabunge ria. Wanabunge ra. Si nimesema hapa tumesikizana ya kwamba Waislamu wameamini ya kwamba Muhammad ndiye atapita shortcut, si ndio? Na Wakristo pia wameamini Yesu anafanya nini? Sasa mimi nikiamini Ruto arudi, shida iko wapi? Si wewe utaniambia tu vile Muhammad hata atapita shortcut na mimi pia nifuate wewe? Hiyo ndio siasa na hiyo ndio bunge, si ndio? Sasa tukiform Raila Odinga, tukiform nini, tukipiga kura ya 2007, wabunge walikufa kwanza katika chama ya ODM walikuwa wanne, ukikumbuka. Unajua iko watu wengine nimetangulia ODM, hata mimi ndio nafaa nipewe hata secretary general. Mtu wa kwanza ilikuwa Kopkali Kones na Laboso, walikufa na nini? Na ndege. Then mtu wa tatu ilikuwa ni Kiptaito ambaye alipigwa risasi na bibi ya mu. Mtu wa tatu, mtu wa nne ilikuwa Mugabe. Sasa wacha vile Raila Odinga alifanya. After watu kukufa, Raila Odinga alienda kwa Kones akasema mtu bibi ya Simba ni si, akachukua tiketi ya ODM akapea nani? Bibi ya Kones. Akarudi akakuwa nini? Akaenda kwa kina Kiptaito akapea ndugu yake akakuwa nini? Akaenda kwa Laboso Akapea huyu sister ambaye alikufa kama ni governor Joyce Lobo. 2015 Otieno Kajwang' akakufa. Watu wa Homa Bay wote walikuwa wanataka jamaa anaitwa Okundi. Raila alitoka hapa kama Fidel amekufa, hajamaliza chola, alichukua ndege cha mpaka wapi? Homa Bay. Akaleta Otieno Kajwang' kama watu wajui, akasema kwa Nyakwar Nyakomba lazima iende Wembe. Akachukua Moses Kajwang' akapea nini? Senator. Ni kweli si kweli? Juzi Raila Odinga akienda kukufa na wapea, unajua kwengine wanapiga tu nduru, hawajui historia. Huwezi enda Catholic hujui kwa nini father anakunywa divai peke yake. Utalalamika kila siku. Lazima ujue kwa nini mkate yake ni kubwa kuliko waathirika wengine na kila siku kanisa inajaa. Unaona? Tukakuja 2015 juzi hapo Ong'ondo Were akakufa. Ong'ondo Were kukufa, baba akasema Ong'ondo hata kama umeua wewe, lakini lazima kwa Ong'ondo lazima afanye nini? Iende nini? Iende. Si ni kweli? Iendelee mbele. Lazima isimame. Hao watu wakachukua Boy Were, hakukuwa ameoa, hana nyumba, watu wamjui, akapewa nini? Kiti ya MP, si ndio? Bahati mbaya Raila Odinga akafanya nini? Akafariki. Sasa wakati Winnie amesema yawa, baba yangu amekufa na yeye ndiye alikuwa anajua kupanga hii mambo ya coalition yake na Ruto. Ningeomba mimi pia nikae hapo kwa sababu ilikuwa baba yangu, naweza jua secret zingine vile alikuwa anapanga. Munisongeshe tu kiti nikae ya hapo. Wakaanza kusema hajaolewa, anakuanga na madharau, anakuanga na kiburi. Wakakuja kwa mama yake wakasema Mama Ida watu wakuli kwake, anakuanga mchoyo, ana madharau, hao ndio wanataka kupasua ODM. Sasa mimi nauliza hawa, ikifika kwa Raila Odinga, kwa Raila Odinga naye isimame, na Raila Odinga naye alisimama na watu wakue wa mimi Gaucho kama si Raila Odinga na Mwenyezi Mungu amungesimama hapa mnanisikiza. Ni kweli si kweli? Kama si Raila Odinga ningekuwa kwa gazeti. Sasa mimi kama hao watu wanasema ni ukweli na wako genuine, mimi siku wataweka kwa family ya Raila Odinga ikue hapo, then najua ndio siku ODM itakuwa moja. The moment bado wana assume family ya Raila, wana assume wakina Winnie, then mimi Gaucho nitafanya tu kazi yangu kwa hospitali. Najua wanageto wametibiwa, wamedungwa sindano, wajadungwa mingi. Naangalia usafi iko kwa hospitali, wagonjwa wajalala kwa hospitali watu wawili, nini nini. But nashukuru new management ambayo walichukua, walikuwa na Mama Lucy. Mama Lucy si vile watu wanaongelelea, waliweka tu image mbaya ya kuharibu jina ya hospitali. So my friend, mimi nataka niwaambie ya kwamba in 2027, that's why nilisema story ya zoning hiyo wanaongelelewa, wachene nayo. Kama mnajua nyinyi mko na watu, watu wapatane wapi? Watu wapatane wapi? Kwa sababu hiyo zoning ni kuchinja watu wengine. Wabunge wengine washakaa kwa kona wakaamua wewe utapewa ticket, wewe utapewa ticket, wewe utapewa ticket. Sasa mtu kama mimi nilikuwa naamini kwa Raila na Raila family watanipea ticket. Na unajua wacha nyinyi mko na bahati, mimi vile naona mimi hapa, hata wale wanatusi kwa social media. Kuanzia 2027 mwezi wa 9 nitakuja hapa kama ni MP na gari tatu. Moja ya kufungua mimi njia, ingine mimi niko katikati, ingine nafuata mimi nyuma. Sasa wewe utakuwa unalalamika sijasoma, na wewe sasa jamani wewe watu ni kujipanga tu. Si Ruto alikuwa anauza kuku na akasema alikuwa anauza mayai. Sasa jamani, Jim Nambaru. Jim Nambaru ilisemekana ilikuwa ni Stanley Githunguri. Ilisemekana ya kwamba ilikuwa Jim Nambaru. Ilisemekana yeye alikuwa ameanza kuuza makaa. Na wajai tuambie mtu alikuwa anakata makaa yake ako tajiri kiwango gani. Kama yeye mwenyewe ndiye alikufa kama ako tajiri namna hiyo, na mtu alikuwa anakata makaa yake alikuwa anakata miti yake. Watu ni kujipanga. So mimi nataka niwaambie ya kwamba mumeniitisha mambo ya kazi. Saa hii for real watu wetu wa slum na watu wetu wa ghetto. Saa hii niko kwa position ya nikisikia nini naenda pale nasema governor please weka mtu wetu wa pale kijiji amedunga watu sindano hajapata experience, andika yeye apate experience ama namna gani? Si ni kweli? Sasa ile niko pale, unajua nitakuwa naenda mahali na introduce kama board member. So kufikia president si ngumu. Nikifika mahali wanajua huyu ni ofisa wa serikali. Nitatengeneza kadi kubwa ya kukua leo kwa singo hapa. Pao usingoje kupewa, pao unajipe ama namna gani? Pao unanyakua, si ndio? So mimi naambia wazazi wetu ambao wako hapa, wale wazazi wetu wako hapa na madugu zangu, Wale wamesoma na wale pia hawajasoma. Mtu amesoma na mtu hajasoma ako na right ya kukula na kuishi kama mtu mwingine. Unajua hao watu wazungu walituletea masomo then ikatugawanisha tena. Tukakuwa na gap ya kwamba iko hoteli ya watu wamesoma na iko watu wamesoma mali wanafaa wakue na wale watu hawajasoma mali wanafaa waishi. Unaona? Wakatupea hiyo gap. Na hao kwa huko hao watu waleta kizungu ili tusiwasengenye. Tusiongee kuhusu wao. That's why wakina Julius Malema anashikwa saa hii. Wanamsika juu alisema ya kwamba African yote ianze kulearn Kiswahili, tuongee lugha yetu ya Kisii. Hatuwezi ongea kizungu yao ili wasikie kitu tunataka. Tukitaka kuwaua lazima wasikie. So tunataka tutumie Kiswahili watafanya nini? Na wakitaka hao pia wasome nini? Kiswahili. That's why Gaddafi the same alisema hiyo kitu, hao watu tuache lugha yao. Magufuli hapa akasema wacha tuache lugha yao. Wa? Ako wapi sasa hii? Juzi sasa hii Julius Malema ni vile watu wa South Africa ni wameleta shida, ndio Wajaluo wengine wa huko na Waluhya wameleta shida mbaya. Sasa hii angekuwa seli ya huko. Na Trump aliambia Ramaphosa lazima huyu mtu afanye nini? Lazima ashikwe. So mimi naambia vijana wenzangu, kama mimi nimemake sasa hii nitakuwa nakula allowance na kizungu ni 3 4. Sasa wewe so usijidharau. Usiwahi jidharau, mimi sijai jidharau. Kama Gaucho nimeshika microphone mbele ya Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, Raila Odinga na hiyo nguvu yote. Raila na hiyo nguvu yake yote alikuwa ananipigia simu karibu kila siku. Na iko magavana wengine wamepiga tu na picha kwa group. Wameongea naye kwa group. Nimepigiwa simu na Uhuru Muigai Kenyatta. Nimepigiwa simu na William Ruto. Sasa unataka masomo gani wewe? Wewe mali umekaa unataka masomo gani? Ha? Unataka masomo gani? My friend, mimi nawaambia wandugu, mujiamini. Mujiamini, amini Mwenyezi Mungu, jiamini na ufocus na ile kitu unataka. Usikuwe wewe umesoma lakini bado unapiga hesabu ya ulale late, uamuke late, halafu unasema serikali pay watu kazi. Tunajua shida iko ya kazi, lakini kabla mtu apange maisha yako, lazima wewe mwenyewe upange nini yako. Si ni kweli? Unaona? Na ukisoma wazazi wako wameuza sukuma, wamekusomesha, alafu tena hao unataka tena wakuchapangie maisha eti usikule mogoka mpaka late. Usiamuke tena saa 9. My friend, sasa hiyo sasa ni masomo ya ulimwengu. Si ni kweli? So mimi nimewapenda, nimewaheshimu, nitakuwa na nyinyi. Aya, hii story ya PA system. Saa hii sisi wananganya. Ile walikuwa nasema nimeingia kwa serikali, sikuwa nimeingia. Serikali niliingia last week. Si mliona jina yangu? Ama mkuona kwa gazeti? Si mliona? Sasa ya kupea mimi jina hapo nikuwe daktari. Sasa my friend, in 2027 salala. Nyinyi mnajua mtu na yeye. Mtu mnadili na yeye mtangemweza. Ni mtu alimpeleka Poda Farm anaitwa Raila Amolo nani? Raila Amolo Odinga. Ruto anaweza weka hata hii kikundi yote inapigana na stuka, kumbe wengine wanapigana na watu wake wako hapo. Jioni anakutana nao anaambia ulisema nini? Hapa mlifanya vizuri, hapo ulifanya vizuri. Kwa hilo kambi ya Gachagua nakuambia, unajua mimi natoka karibu na Wakisii. Wakisii sasa hivi juzi nilipita Sonika nikitaka kununua ndizi. Wakisikia mimi ni Mjaluo hata walikuwa sida kununulia ndizi juu mimi nasema tu tabu. Wamekasirika wako kwa Matiang'i, wanasema Matiang'i anakuwa nini? President. My friend, Matiang'i akikosa kukuwa president na hana political party, Wakisii wengine watarudi nyuma. Akikosa kupewa. Kalonzo akikosa kupewa president, akose kupewa, watakuwa hapo. Ha? So mimi nataka niwaambie ndugu yangu, msikuwe na pressure mingi, mpige tu siasa mweke kwa lungs. Mimi ni saa hii ukinipigia simu kama mtu amekwama, nasaidia wewe kama mtu wa serikali. Sasa utaamua kama uko kwa kitanda ama utaamua kama umetoka. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.